Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Leo nimekusogezea jinsi ya kumtega mwanaume akutongoze. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini fahamu kuwa kuna mbinu au kuna jinsi ya kuweza kumfanya mwanaume ili aweze kukutongoza. Kuna wanawake anaweza kuwa anampenda mwanaume lakini afahamu njia gani ya kuweza kufanya ili mwanaume aweze kumtongoza. Kwa hiyo nimekuweza kusogezea mwanamke ili aweze kufanya hizi mbinu au njia ili mwanamume aweze kutongoza kwa kufuata hizi njia, kwa sababu mwanamke ni vigumu sana kumwambia mwanaume kuwa anakupenda, lakini kuna viashiria ambavyo unaweza kumfanya ili mwanaume aweze kuambia kuwa anakupenda. Jambo la kwanza kabisa, onyesha kumjali sana katika mahitaji na changamoto mbalimbali. Fahamu kabisa kuwa mwanaume anapoonyesha kumjali na kuonyesha, yani kuonyesha kuwa kama anapitia changamoto na wewe upo naye, basi ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaweza kumfanya mwanaume kuweza kuambia kuwa anakupenda. Fahamu kuwa wanaume wengi hususan na mimi nikiwemo, hatuangalii uzuri, hapana. Tunaangalia mtu ambaye anaonyesha hisia au kujali mtu mwingine. Kwa hiyo ukionyesha kumjali mwanaume ni sehemu au ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume kuweza kuambia kuwa anakupenda. Kwa hiyo kama unampenda mwanaume basi onyesha kumjali, na pia onyesha kumjali changamoto anazopitia, unaonyesha kumjali, unamsia aendelee kupambana ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupenda zaidi. Na pia jambo lingine, kuwa wa kwanza kumpongeza anapofanya jambo zuri. Unapokuwa na mwanaume au unapokuwa unatamani mwanaume akutongoze, basi ni vyema zaidi kufahamu kuwa mwanaume yaani huyo mwanaume anapofanikisha jambo fulani, unakuwa kwanza kumjali, kumpongeza. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume kuamini kuwa una hisia na yeye. Kwa hiyo inapelekea hata mwanaume kuzungumza au kukutongoza, kwa sababu anaamini kuwa wewe upo, akiwa na wewe basi mambo mengine yataenda sawa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa mwanaume anapofanikiwa, kama umetokea kumpenda mwanamke, basi kuwa wa kwanza kuonyesha kuwa umempongeza au kuonyesha kuwa unampongeza. Pia jambo lingine, kuwa kwanza onyesha kumkumbuka mara kwa mara kwa kumtumia message za mapenzi, message za kumpa furaha. Kwa hiyo ukiona mara kwa mara unamtumia message za, yani mwanaume ambaye unampenda unamtumia message za kumsifia, za mapenzi kiasi, so zile za mapenzi deep lakini kiasi, utafanya mwanaume kuanza kukufikiria kila wakati. Na mwisho wa siku sisi wanaume tuko vizuri sana katika swala la kusema nakupenda. Kwa hiyo ukifanya hivyo basi ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume kuweza kukutongoza. Pia jambo lingine au njia nyingine ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kutongoza ni omba mtoke pamoja. Kama ni mwanamke basi unatamani mwanaume akutongoze, basi fahamu kuwa uwe mara moja moja unamtoa dina mwanaume, itamfanya mwanaume kuamini ni mwanamke sahihi wa kuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo ipo siku utakuta mwanaume anakuambia, da, nikwambie kitu, nakupenda. Kwa hiyo basi utakuwa umemaliza kila kitu. Kama ulikuwa na lengo la mwanaume kukwambia hivyo, basi onyesha vitu kama hivyo au hatua kama hizo ambazo nimezungumza, ili mwanaume aweze kuambia kila kitu kuwa anakupenda. Kwa hiyo ukifanya hivi basi ni njia mojawapo kabisa ya mwanaume asiweze kuchepu, yani asiweze kukwepa, kwa sababu unapoonyesha kumjali, lazima mwanaume akupende sana. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini pia unaweza kupata vitabu vyetu vya Kumbe Albido Mtamu, unaweza kupata nakala moja kwa shilingi 10,000. Kwa wale wanaoishi Dar utakuja ofisini kupata hiki kitabu, na pia kwa wale wanaoishi mkoani unatumiwa kitabu. Kitabu hiki ni shilingi 10,000, unakipata, unasoma vizuri, utajifunza mapenzi, utajifunza mauaji ambayo yanatokea nyuma ya pazia katika jamii yetu, yaani mambo mbalimbali kupitia kitabu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa nacho, kila mtu akawa nacho hiki kitabu. Ni kitabu kizuri sana. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali share video hii katika magrupu ya WhatsApp, kwa sababu lengo la chaneli yetu ya Daima Kiganjani ni kuweza kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.